Tuzigeukia siasa za upinzani nchini Tanzania ambapo hapo jana kiongozi Tundu Lissu aliweza kurejea nchini humo na kulakiwa na mamia ya wafuasi wake katika mji wa kibiashara Dar es Salaam. Tundu Lissu alikuwa nje kwa matibabu kwa kipindi cha karibu miaka mitatu kutokana na shambulizi la risasi na watu ambao hawakujulikana. Alipokelewa mwanasiasa huyo ambaye kupitia chama chake cha Chadema pia tayari amekwisha kuchukua fomu kuomba ridhaa kuwania nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Anarejea wakati michakato ya kisiasa ikiwa inaendelea kwa chama tawala na vyama vya upinzani pia, lakini anarejea wakati ambapo uliwahi kuwa muungano wa vyama vya upinzani, yani Ukawa, mwaka kama huo, kipindi kama hiki, lakini mwaka uchaguzi mkuu akiwa haupo muungano wowote kwa sasa ama mbadala wowote ambao upinzani umekuja pamoja. Je, kurejea kwa Tundu Lissu kunaweza kubadili upepo wa kisiasa kwa pande zote mbili, yani upinzani na chama tawala nchini Tanzania? Moja kwa moja hapa kwenye laini zetu za simu naungana na Goodluck Ngingo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa ukanda pamoja na kimataifa, na sasa naambiwa ipo katika laini zetu. Labda tu Ngingo, kurejea kwa Tundu Lissu kunaweza kubadili upepo wowote wa kisiasa na pengine kuna maana yoyote wakati huu tukielekea katika uchaguzi mkuu kwa nchini Tanzania? Tafadhali.
Naam, kurejea kwake kunaweza kuongeza chachu ya siasa kwa sababu Tundu Lissu ana uungwaji mkono pia baadhi ya watu, na unaweza ukatazama katika kipindi hiki cha miaka kadhaa kidogo siasa nyingi hazikufanyika, siasa ambazo zilikuwa zimezoeleka za majukwani, na ukitazama yeye toka alivyoondoka na kuacha siasa kidogo, baadhi ya viongozi wa chama chake walikuwa wafanyi sana siasa za nje ambazo zilizoeleka, na ndio maana unaweza ukaona baadhi ya watu ambao walikuwa wanamuunga mkono jana waliweza kujitokeza kuweza kumpokea. Kwa hiyo tunaamini hata wale ambao walikuwa wanaendelea kumuunga mkono sasa wanaweza kuanza kushiriki siasa, lakini pia inaongeza pia nguvu kwenye vyama vya upinzani, kwa sababu unaweza ukaona sasa kwamba kuna baadhi ya wanasiasa pia ambao maarufu wengine wakiwemo ambao walimpata kuwa Chama cha Mapinduzi kwa vyama vya upinzani. Kwa hiyo kuja kwake kunaweza kukaongeza nguvu, ingawaje hatuzani sana kama inaweza ikaleta mchocheo mkubwa, lakini kutakuwepo pia na mwamko kidogo kwenye siasa, hasa kwenye miji mikubwa ambayo walizoea kumuona Tundu Lissu akifanya siasa, kwa sababu amekuwa akifanya siasa nchini Tanzania kwa muda mrefu kidogo, ingawaje naam.
Umegusia hapo kuhusiana na baadhi ya wanasiasa wengine ambao wametoka Chama cha Mapinduzi na kutimkia upinzani. Pengine tumzungumze moja kwa moja hapa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Tanzania Bernard Membe, naye amehamia upinzani na tunajua sasa tayari Tundu Lissu naye amerejea. Labda unadhani kuna namna ambapo umaarufu wa Tundu Lissu unaweza ukawa nyuma ukilinganisha na Bernard Membe ambaye amehamia chama cha ACT Wazalendo na kwa pamoja wote ni upinzani?
Sasa ukitazama, kwa sababu bado hatujajua wazi ya kwamba Bernard Membe yeye atajikita zaidi kwenye sera gani hasa kwenye kampeni za uchaguzi, lakini Tundu Lissu tunaona kwenye hotuba yake alieleza mambo ambayo anaweza kuyafanya. Sasa itategemea zaidi na wananchi ambao ndio wapiga kura wataona je, sera ambazo hao viongozi wanaziongea zitakuwa ni bora zaidi kuliko sera ambazo wanazifanya Rais Magufuli kwa sasa, kwa sababu nadhani wananchi wengi ambao wanashiriki kwenye uchaguzi watatathmini zaidi namna bora ambavyo sera zinakwenda, kwa sababu ukitazama hao watu wawili kidogo sababu zao za kurejea ama kufanya siasa zinatofautiana, hazishabihiani, kwa sababu sababu ambazo zimeweza kutolewa na Bernard Membe ni tofauti na sababu ambazo Tundu Lissu ameweza kuzitoa kama sababu za kutaka kugombea urais. Sasa itakuwa ni wananchi watazipima kuangalia sababu zipi zina ubora, kwa sababu kwa Bernard Membe wenyewe Chama cha Mapinduzi walikiri kumfukuza kutokana na kukiuka sheria ama kanuni za Chama cha Mapinduzi, lakini kwa Tundu Lissu yeye kidogo imekuwa ni tofauti. Lakini pia kwa sababu kwenye mambo kadhaa ambayo alikuwa akijaribu kutofautiana na serikali, kuna mengine baadhi unaona ya kwamba kidogo yameanza kuwa na manufaa kwa wananchi. Sasa ni wananchi wenyewe watapima kwamba kitu gani ni bora, na pia tutategemea sasa kusikia kwamba kama chama chake cha Chadema kitampitisha kuwa mgombea urais, watakuwa na ilani gani ya uchaguzi, ambako sasa itabidi kuilinganisha na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi kijacho cha miaka 5. Kwa hiyo kama zitakuwa na faida kubwa kwa wapiga kura, basi inaweza kumpa maarufu, lakini kama zitakuwa hazina manufaa ya moja kwa moja kwa wapiga kura, yawezekana akawa na umaarufu aliokuwa nao, kwa sababu pia chama cha Chadema kina wanachama wengi, lazima tutambue hilo pia, kwa sababu kimekuwa kikishiriki siasa za upinzani kwa zaidi ya miongo miwili.
Naam.
Kwa hiyo kina waungwaji mkono wengi pia. Kwa hiyo wale lazima wataendelea kumuunga mkono, wakimuunga mkono kama mgombea na pia kama makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, kwa sababu pia ana hizo kofia mbili, kwa sababu sasa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na Chadema pia kina wanachama wengi hasa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha na maeneo mengine. Kwa hiyo lazima atakuwa na uungwaji mkono kutoka ndani ya wanachama. Lakini kwa Bernard Membe, chama cha ACT ndio bado kinaendelea kujijenga na kuendelea kutafuta wanachama.
Shukran.
Sasa wale ambao walikuwa wanachama wa chama cha CUF hatujajua watamkubali vipi Bernard Membe katika siasa za upinzani, kwa sababu bado hajajipambanua zaidi.
Naam. Asante. Shukran, asante sana. Ni tathmini na mtazamo wa mchambuzi wa masuala ya siasa za kikanda na kimataifa Goodluck Ngingo kuhusiana na ujio wa mwanasiasa upinzani Tundu Lissu nchini Tanzania, hasa ikilinganishwa na wakati huu ambapo taifa hilo linaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu.